Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, karibuni katika kanisa la saa 11 na kualika tena kipindi kingine tunapoendelea kujifunza habari za ufalme. Kabla ya mambo yote, naomba tuweze kupiga magoti popote ulipo ili kwamba tuweze kupata ombi, Mungu aweze kutuongoza. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni utupendaye, nimekuja kwako jioni ya leo tukiwa na shukrani. Asante kwa sababu ya kipawa cha uhai, ulinzi mwema na afya njema, mibaraka aina mbalimbali ambayo umetukirimia. Jina lako liinuliwe, upewe sifa, kwa maana unastahili. Tusamehe maovu yetu na utupe uwezo wa Roho wako Mtakatifu ili kwamba tuishi maisha matakatifu, dhambi ikome kuwa sehemu ya maisha yetu. Asante kwa mtazamaji na watoto wako wanaofuatilia mafundisho haya ya kanisa la saa 11. Endelea kutuunganisha na kamba za pendo lako na utuelekeze katika kweli yote, ili kwamba tuendelee kuwa tayari kwa ajili ya ujio wako kwa mara ya pili. Tuongoze tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, Roho wako Mtakatifu akiwa ni mwalimu wetu na kiongozi wetu, nao malaika watakatifu wakituhudumia kila mmoja wetu. Katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini, amina. Jioni ya leo somo letu lina kichwa kinachosema kwamba ubinadamu wa Kristo. Ubinadamu wa Kristo uliumbwa. Ubinadamu wa Kristo uliumbwa. Yaani kwa njia nyingine tukisema kwamba asili ya ubinadamu wa Kristo, asili ya ubinadamu wa Kristo iliumbwa. The human nature of Christ was created. The human nature of Christ was created. Ehe. Kwa nini nimeleta somo hili? Somo hili nimelileta kwa sababu hii. Kuna mitazamo tofauti tofauti miongoni mwa watu wa Mungu ambazo kutokana na mitazamo hiyo wengi hawajaweza kuwa na ule mtazamo halisia. Kama vile ilivyo mbinu ya shetani ni kuleta madanganyifu ya aina mbalimbali, lakini katikati ya madanganyifu hayo ukweli Mungu anafanya nini? Anadhihirisha ama analeta ukweli. Mahali kuna ukweli, shetani analeta uongo, anabandikiza, analeta uongo wake ili kwamba watu waweze kuchanganyikiwa, wasiweze kusimama mahali ambapo ukweli upo, na ndilo lengo la shetani. Basi hapa katika asili ya ubinadamu wa Kristo ambayo iliumbwa na sawasawa kwamba ilikuwa na mwanzo wake, kwa sababu chochote kilichoumbwa kina mwanzo. Naomba nirudie hiyo kauli. Chochote kilichoumbwa, iwe ni malaika, iwe ni wanadamu, wana nini? Wana mwanzo. Na je, visivyoumbwa? Visivyoumbwa, ama tuseme hivi moja kwa moja, je, Mungu ana mwanzo? Aliyeumba ako na mwanzo? Hapana, hana mwanzo. Walioumbwa wako na nini? Mwanzo. Asili ya ubinadamu wa Kristo iliumbwa. Hii ndiyo sababu nafsi tatu za uungu sio za milele. Yaani hata tunaanzia hapo tu kwamba wengi ingawaje wanaendelea kuchambua somo ama fundisho la Utatu Mtakatifu, hasa kuna mambo muhimu ama vigezo muhimu ambavyo hawajaweza kuvifanya nini? Kuvizingatia. Kwa mfano, sababu nafsi tatu za uungu sio za milele. Hiyo je, hiyo ina maana gani? Kwa mujibu wa Utatu Mtakatifu ni kwamba nafsi, kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Umoja wa nafsi hai tatu za milele. Hiyo ina maana gani? Je, katika hilo ubinadamu wa Kristo umezingatiwa? Ni swali. Ubinadamu wa Kristo umezingatiwa? Andamana pamoja nami. Nafsi ya asili ya ubinadamu wa Kristo iliumbwa. It was created. Hivyo ni namna gani ingeweza kuwa ya milele na Roho Mtakatifu asili ya kimungu ya mwana wa Mungu na Baba? Haya ni maswali ambayo yanahitaji majibu. Hii pia ndiyo sababu kwa nini watu wengi hukanganya kauli za Biblia kuhusu ubinadamu wa Kristo na zile zinazohusu asili yake ya milele ya kimungu ya Roho Mtakatifu. Kwa mfano, mtu wa Mungu, popote unapoendelea kufuatilia masomo yetu, katika maandiko matakatifu kuna mikanganyiko kutokana na uelewa wetu. Si kwamba Biblia imejikanganya, lakini uelewa wa wanadamu sisi wenyewe miongoni mwetu, wale ambao tunatafuta ukweli, tunajikanganya kwa sababu ya kukosa nini? Kuelewa maandiko na kuyatafsiri vibaya. Namaanisha nini naposema hivyo? Kwa kuelewa suala la kuzaliwa katika sura nyingine, incarnation process, ya kwamba zile hatua mbalimbali alizozipitia mwana wa Mungu hadi akafikia wapi? Akafikia kwamba amekuja katika mwili. Kuna hatua, kuna mambo kadhaa ama processes ambazo zimepita ili kwamba hatimaye akuje kuzaliwa kama mtoto mdogo kule wapi? Bethlehem. Na ndiposa kwamba ni muhimu kuzingatia asili zake mbili. Yaani kuna asili ya ubinadamu na kuna asili ya kimungu. Sasa hapo ni kuweke vizuri kwamba asili yake ya kimungu haina mwanzo. Haina nini? Haina mwanzo. Yaani kwa kifupi, uungu wake hauna mwanzo. Na hiyo ndiyo maana kwamba neno Hana nini? Hana mwanzo. Ila asili yake ya kibinadamu ina mwanzo. Ndiyo tofauti iliyo hapo. Na hizi asili mbili zake, ubinadamu na uungu, ni asili ambazo zinajitegemea na zinahitaji macho makali ndiposa uweze kupambanua mambo haya. Natumai unanipata. Zinahitaji macho makali. Pia ukiwa unaongozwa na Roho wa Kristo ili uweze kupambanua mambo haya. Na hata si hiyo tu, ikiwa unakula na kunywa kinyume na sheria za afya, ndugu yangu na dada yangu, mambo haya huwezi ukayaelewa. Kwa mfano, chukulia mfano wa Danieli. Danieli 1:8. Danieli na wenzake waliazimia moyoni kwamba hawataweza kula vyakula vya mfalme. Vyakula vya mfalme vilikuwa ni nini? Vileo na manyama. Vyakula vya asili ya nyama, meza ya wakubwa. Lakini yeye walisema ya kwamba tupatie maji na boga boga tule, yaani vyakula vya asili na maji. Na baada ya kwamba wameweka kwenye matazamio, yani kwamba waweze kufanya nini? Kujaribiwa kwa siku ngapi? 10. Walionekana wakiwa ni bora zaidi ya wale wengine ambao walikula vyakula vya wafalme. Hiyo ina muhimu sana kwa watu wa Mungu, hasa watakaoishi siku za mwisho, kipindi cha mwisho, siku ya upatanisho hasa. Basi tunakuja hapa kwamba asili ya ubinadamu wa Kristo iliumbwa, yani manake ina mwanzo wake, na ni kweli. Kwa mfano, mwanadamu aliumbwa siku ya ngapi? Kwa mujibu wa uumbaji, mwanadamu ameumbwa siku ya 6. Sasa Yesu anapokuja katika ubinadamu, mwili wetu, tunakuja kuona kwamba ubinadamu haukutangulia uungu, lakini tunajua kwamba alikuwepo hapo kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Alikuwepo katika hali gani? Alikuwa katika hali ya nini? Kiroho. Yaani kama vile baba yako leo hii kwamba Mungu ni roho na ana umbo la kiroho kwa mujibu wa Yohana Injili 4:24. Hivyo ndivyo mwana alikuwa, ama neno ndivyo hivyo alikuwa, chapa ya nafsi ya nani? Yake, ya baba yake. Basi tunakuja hivi, jambo la kwanza, je, Kristo angeweza kujisalimisha chini ya majaribu? Je, Kristo angeweza kujisalimisha chini ya majaribu? Katika barua yako kuhusiana na majaribu ya Kristo, kuna mtu mmoja alikuwa amemwandikia Ellen White barua kuhusu majaribu ya Kristo. Unasema, huyo mtu alikuwa anasema hivi, kama alikuwa umoja pamoja na Mungu asingeweza kuanguka. Kuna mtu alikuwa amemwandikia barua akisema ya kwamba yani kama Kristo alikuwa umoja pamoja na Mungu asingeweza kuanguka. Yaani hiyo ni maana kwamba angekuwa na ile hali ambayo alikuwa ule uungu wake ukiwa ndani yake, na kwamba ukiwa mchanganyiko katika hali hiyo, vile wengi wanaelewa leo hii kwamba uungu wake kutoka ndani na ubinadamu ukafanya nini, vikachangamana katika hali hiyo, shetani angeweza kufanya nini, kumjaribu na aanguke. Lakini sasa hebu sikiliza, mjumbe wa Mungu alimjibuje? Hoja unayoniuliza mimi ni je, katika mandhari kuu ya pambano la Bwana jangwani, pasipo shaka chini ya nguvu za shetani na malaika zake, alikuwa na uwezo katika asili yake ya binadamu kujisalimisha kwa majaribu haya. Haya ilikuwa ni swali ambalo lilikuwa limeulizwa. Hiyo ni kwenye utaipata kwenye kitabu kinaitwa Selected Messages, kitabu ama volume ya 3 ukurasa wa 129, aya yake ni ya pili, 129 paragraph 2, 3SM 129 paragraph 2. Anasema hivi, nitajaribu kukujibu swali hili muhimu. Yaani kwamba lilikuwa ni swali muhimu na ni swala muhimu hata sisi tunafaa kulizingatia. Mbona ubinadamu wa Kristo ni swala muhimu, kwamba hivi na hivyo Anasema kama Mungu, sikiliza, kama nani? Kama Mungu, as God, hangeweza kujaribiwa. Lakini kama mtu angeweza kujaribiwa, na hivyo kwa nguvu, na angeweza kujisalimisha kwa majaribu. Asili yake ya ubinadamu lazima aipite mtihani ule ule wa kujaribiwa ambao Adamu na Eva walipitia. Asili yake ya ubinadamu iliumbwa. His human nature was created. Haikuwa hata na nguvu za malaika. Unasikia hapo? Haikuwa hata na nini? Nguvu za malaika. Ilikuwa ni ya kibinadamu sawa na yetu wenyewe. Alikuwa anapita juu ya uwanja ambapo Adamu alianguka. Alikuwa sasa pale ambapo kama angestahimili mtihani na kujaribiwa kwa niaba ya jamii iliyoanguka, angekomboa kushindwa kwa aibu na kuanguka kwa Adamu katika ubinadamu wetu wenyewe. Selected Messages volume ya 3 ukurasa wa 129 aya yake ni ya 3. Yaani hapa amejaribu sana kumjibu kwamba hakujaribiwa kama Mungu, angefanya nini? Hangeweza kujaribiwa. Na ndiyo maana anasema kwamba alipofanyika mwanadamu hakukoma kuwa nani? Mungu. Hakukoma kuwa Mungu. Sasa hapo unakuja kuona kwamba kuna asili mbili ambazo yani zimechanganyikana, kwamba kwa lugha ya Kimombo anasema ya kwamba blended combination of humanity and divinity, asili mbili za Kristo zilivyochanganywa, yani kwamba is a mystery, na kwamba ubinadamu haukuchukua nafasi ya uungu wala uungu haukuchukua nafasi ya ubinadamu, kwamba zote zilikuwa ndani ya Kristo zikiwa ni nini? Ni asili mbili zinajitegemea. Basi hapo tunakuja kuona kwamba alikuja kupitia barabara kama ile Adamu aliweza kuipitia, kuvaa viatu vya nani? Ya Adamu, ubinadamu katika hali hiyo, athibitishe kwamba inawezekana hata kama Adamu alianguka, inawezekana aliyekuwa yuna namna ya Mungu ashuke, afanyike mwili wetu katika kila hali, atembee na athibitishe. Asili yake iko na mwanzo. Kumbuka hiyo hiyo asili ya nini? Ya ubinadamu iko na mwanzo na iliumbwa. Natumai umeanza kuona makosa ya Utatu Mtakatifu, kwa sababu inahusisha nafsi hai tatu za milele zilizo sawa na zilizo nini? Na zilizo zote ni za milele, zilizo sawa. Ni makosa. Jambo la kwanza, ubinadamu wa Kristo sio wa milele na ni nafsi inayojitegemea. Ubinadamu wa Kristo uliasilishwa mbinguni kwenye hema ya nini? Kwenye hema takatifu, ziliasilishwa mbinguni. Kristo alikuwa na mwili. Sikiliza hapo sasa. Kristo alikuwa na mwili. Kristo alikuwa na mwili wa mwanadamu na fikra za mwanadamu. Alikuwa na mwili wa mwanadamu na fikra za mwanadamu. Mwili wa mwanadamu na fikra za mwanadamu vilikuwa vyake. Alikuwa mfupa wa mfupa wetu na nyama ya nyama yetu. Alikuwa chini ya kukatishwa tamaa na kujaribiwa nyumbani mwake mwenyewe, kati ya ndugu zake. Hakuwa amezungukwa sawa na kwenye nyua za mbinguni, pamoja na wahusika safi na wenye upendo. Alikuwa anakabiliwa na matatizo. Alikuja katika ulimwengu wetu kuonesha tabia safi isiyo na dhambi na kukanusha uongo wa shetani kwamba isingewezekana kwa wanadamu kutunza sheria ya Mungu. Kristo alikuja kuishi sheria katika tabia yake ya binadamu kwa njia hiyo tu ambamo wote wanaweza kuishi sheria katika asili ya ubinadamu ikiwa watafanya kama Kristo alivyokuwa akifanya.
Alikuwa amewavuvia watu watakatifu wa kale kuandika kwa manufaa ya mwanadamu. Azishike nguvu zangu, afanye ili amani nami, nam amani nami. Naweza kusoma kwenye Isaya 27 aya yake ni ya 5. Lakini vile vile hayo utayapata kwenye kitabu cha Selected Messages volume yake ni ya 3 ukurasa wa 129 aya yake ni ya 4. Wingi wa nafasi umefanywa kwamba mtu aliyeanguka mwenye kikomo aweze namna hiyo kuungana na Mungu, kwamba kupitia chanzo hicho hicho ambacho Kristo alishinda katika asili yake ya ubinadamu, anaweza kusimama imara dhidi ya kila jaribu kama alivyofanya Kristo. Alikuwa chini ya maudhi ambayo asili ya binadamu inakuwa. Alivuta pumzi ya dunia ile ile tunayovuta. Alisimama na kusafiri katika ulimwengu ule ule tunaoishi, ambao tuna ushahidi chanya haukuwa rafiki zaidi kwa neema na haki kuliko ilivyo leo. Hiyo ni Selected Messages, volume yake ni ya 3, ukurasa wa 130, aya yake ni ya kwanza. Yaani hizo ni dhihirisho kwamba ubinadamu wake uliumbwa kama wa kwetu na ambao una mwanzo. Halafu tunakuja kuona nyingine inatoka kwenye aya yake ni ya pili inayofuatia. Sifa zake za kiasili zinaweza kuwa zetu. Hebu sikiliza hapo sasa. Sifa kuu za kuwa kwake ni fursa yetu ya kuwa nazo kama tutapenda, kupitia njia alizozitayarisha. Kujipatia baraka hizi na kwa bidii kukuza mema mahali pa uovu. Kila zana ilitolewa ili asili ya ubinadamu iweze kuingia katika muungano wa asili yake ya kimungu. Yaani alifanyika mwanadamu kuliko, yani kusudi kwamba kupitia ama kwa njia ya uungu wake tuweze kuwa washirika wa asili ya uungu, turithi uungu wake. Aka tuinua kwa ajili yani kwa njia ya ubinadamu wetu. Akaja katika ubinadamu wetu, akavaa mwili wetu. Nasoma kitabu kile cha Ibrania 10:5. Mwili umeniandalia. Mwili ulikuwa umeandaliwa. Mwili wa nani? Maria. Sasa alikuja katika mwili ili kwamba kwa kuja katika mwili ambayo kwamba mwili umeandaliwa ili kwamba akafanyika mwili hapo ulimwenguni. Vivyo hivyo ni nini kinachofuatia? Ili kwamba na sisi tuweze kuchukuliwa, tuweze kurithi, turidhishwe uungu wake. Haya, hiyo ni kwenye Selected Messages book 3 ukurasa wa 130 aya yake ni ya pili. Kisha nyingine, kwa njia ya kuwa washirika wa asili ya uungu tunaweza kusimama tukiwa safi na watakatifu na bila kunajisiwa. Unaona hapo kwamba kinachotufanya tuweze kuwa washindi dhidi ya dhambi ni kushirikishwa asili ya uungu ya mwana wa Mungu. Uungu wake, asili ya uungu wake iweze kuchangamana na ubinadamu wetu. Muunganiko wa hizo asili mbili, ubinadamu na uungu, ndipo tunafanya ama tunafanywa ama tunaweza tukafanya nini? Tukashinda dhambi. Hiyo ni kwenye Selected Messages volume yake ni ya 3 ukurasa wa 131 aya yake ni ya kwanza. Alikuwa katika mambo yote amejaribiwa kama sisi, na bado bila nini? Dhambi. Kama watu wake watafuata mfano huu, watajazwa na Roho wake, na malaika wa mbinguni watawahudumia. Malaika wa mbinguni watawahudumia. Hiyo pia ni kwenye Jumbe Zilizochaguliwa volume yake ni ya 3 ukurasa wa 131 aya yake ni ya pili.
Yaani ndiposa inaendana sawa sawa na kile kitabu cha Ibrania 4:15-16 kwamba alijaribiwa sawa sawa na nani? Na sisi. Hasingejaribiwa sawa sawa na sisi kama hakuwa na asili ya nini? Kama hakuja katika mwili wetu, ubinadamu wetu ambao uko na mwanzo, ubinadamu wetu ambao uliumbwa, asili yake ya kibinadamu. Lakini pia tunapozungumzia asili yake ya kibinadamu, pia ni muhimu tuweze kuzingatia asili yake ya nini? Ya kiungu ama uungu wake. Lakini ni muhimu kwamba pia ukumbuke ya kwamba alipokuja ulimwenguni hajakuja na uungu wake, bali alivua. Alivua. Yaani kwamba alitoa uzima wake kwenye hema takatifu, mwili wake wa kiroho akafanyaje? Akauvunja vunja kwenye hema takatifu. Zile sifa zinazofanyiza Mungu omnipotent, omniscient, omnipresent akaziachilia, kisha akaja katika mwili wetu. Akaja katika mwili wetu. Moyo wa Kristo ulitobolewa na maumivu makali zaidi kuliko yale yaliyosababishwa na misumari iliyosindiliwa katika mikono yake na miguu. Alikuwa anabeba dhambi za ulimwengu wote, akistahimili adhabu yetu, ghadhabu ya Mungu dhidi ya uvunjaji wa sheria. Ghadhabu ya Mungu dhidi ya uvunjaji wa sheria. Hiyo ni Selected Messages, volume yake ni ya 3, ukurasa wa 132, aya yake ni ya 2. Unaona hapo kwamba yani anaposema ya kwamba baba yangu, baba yangu, mbona umeniacha? Katika hali yake ya ubinadamu kweli alikuwa amelemewa sana, alikuwa amebeba dhambi zote za ulimwengu. Ubinadamu ndio ulikuwa umehitajika kwamba kuweza kuleta ukombozi, kwamba kama mwanadamu alishindwa, Adamu alishindwa kuweza ama kuweza kumtii Mungu, ingebidi Kristo alipokuja katika mwili adhihirishe, na hata hivyo aweze kuzibeba dhambi zote za ulimwengu. Kweli halikuwa jaribu ndogo, ilikuwa ni mzito, mzigo mzito kwake. Basi pamoja na kwamba tumeangalia hiyo, nataka sasa tuangazie kitu kwamba je, ubinadamu wa mwana wa Mungu ulikuwa wa milele? Ubinadamu wa mwana wa Mungu ulikuwa wa milele kama vile ambavyo unahusishwa kwenye Utatu Mtakatifu? Je, ni wa milele? Kauli ya kwanza, katika kushirikiana na nguvu tatu za juu. Mjumbe wa Mungu anasema kwenye kitabu kinaitwa Special Testimonies Series B number 7 ukurasa wa 51 mwaka 1905. Special Testimonies Series B number 7 page 51, the year 1905. Vile vile unaweza ukaipata kwenye kitabu cha Evangelism ukurasa wa 617, aya yake ni ya 3. Katika kushirikiana na nguvu tatu za juu, the three highest powers, tunatakiwa kushirikiana pamoja na nguvu tatu za juu mbinguni, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na nguvu hizi zitafanya kazi kupitia kwetu, zikitufanya sisi watenda kazi pamoja na Mungu. Hiyo ni ya kwanza. Nyingine, maofisa wa milele wa Utatu Mtakatifu, maofisa wa milele mbinguni. Yaani kichwa kidogo kinaandikwa kwamba maofisa wa milele wa Utatu Mtakatifu, maofisa wa milele mbinguni, Mungu na Kristo na Roho Mtakatifu wakiwapa mitume silaha za kivita zaidi ya zile za kibinadamu. Wangesonga mbele pamoja nao katika kazi na kudhibitishia ulimwengu juu ya dhambi. Manuscript ya 130 mwaka 1901. Manuscript number Manuscript number 130, mwaka 1901. Evangelism ukurasa wa 616 aya yake ni ya 4. Kutokana na kauli hizo, neno Utatu Mtakatifu katika kichwa cha nukuu ya pili, kichwa kidogo kwamba maafisa wa milele wa Utatu Mtakatifu. Neno Utatu Mtakatifu katika kichwa cha nukuu hiyo ya pili halipatikani katika mswada. Kwani kwa nini? Ellen White kamwe hakutumia neno Utatu Mtakatifu katika muktadha wa uungu. Hakutumia neno Utatu Mtakatifu katika muktadha wa uungu. Kwani inamaanishaje? Limeongezwa na Ellen na White Estate. Na White Estate. Ukifuata neno Utatu Mtakatifu katika kazi kamili za Ellen White, hutapata neno Utatu Mtakatifu limetumiwa katika rejea za ama rejea kwa uungu. Hapa kuna mara moja tu Ellen White alipotumia neno Utatu Mtakatifu, onyo. Inasema kwa onyo hili sasa linakuja kwenu na mtalifanyia nini? Je, mtasema usinihofie mimi? Lakini jihadhari na kila ambacho waandishi wa zamani waliita utatu wa ulimwengu. Hiyo tamaa ya mwili, tamaa ya jicho na kiburi cha uzima. Yaani hapo hiyo tutaipata kwenye barua ya 43 mwaka 1898, ukurasa wake ni wa haya yake ni ya 25. Letter 43 mwaka 1898 paragraph 25. Hapo ndio tu waliweza kutumia neno hilo, yani kwamba utatu wa nini? Wa ulimwengu. Hakuwahi tumia hiyo Utatu Mtakatifu kwenye muktadha wa nini? Wa uungu. Basi walipoweza kuja hapa kuongeza kwenye evangelism katika kichwa kidogo, hilo ni neno ambalo limeongezwa hapo ambalo halikuwepo. Lingefaa kuwa namna gani? Lingefaa kuwa namna gani? Maofisa wa milele wa nini? Maofisa wa milele wa uungu. Maofisa wa milele wa nini? Wa uungu. Sasa ndo maana unakuja kupata kwamba kuna uongo kwamba badala ya kusema kwamba mahali kunafaa kusema uungu, wanasema uungu ama Utatu Mtakatifu. Uungu ni tofauti na Utatu Mtakatifu. Kwa sababu gani? Sababu katika uungu wa kweli wa Biblia na roho ya unabii kuna nafsi tatu, lakini sio zote za milele. Kuna nafsi ambayo imekuwa matokeo ya kafara na ambayo ni nini? Ubinadamu wa Kristo ambao umeumbwa na ambao ndio tunaangazia hapa, asili ya ubinadamu wake iliumbwa. Katika Utatu Mtakatifu zote ni za nini? Ni za milele. Ingawaje sasa tunakuja kuona kwamba ubinadamu wa Kristo baadaye, mbona narejelea kwamba tena ni wa milele ubinadamu wake? Ni kwa nini? Kwa sababu gani? Utaishi milele. Una mwanzo wake, ila sasa hauna nini? Hauna mwisho. Basi tuendelee hapo. Lakini kwa mujibu wa Utatu Mtakatifu kwamba zimeanzia mahali pamoja huko mwanzoni, yani mahali huko ambapo hata huwezi ukafikiria kwamba ni mwanzoni, na hazina nini mwisho. Hapo inakanganya na kitu inapotezea hapo, sio kitu kingine bali ni kafara ambayo alifanya Kristo kwa ajili yetu. Uungu baada ya kuzaliwa katika sura nyingine hujumuisha uungu baada ya kuzaliwa katika sura nyingine hujumuisha Baba wa milele, ubinadamu usio wa milele wa Mwana, uungu wa milele wa Mwana, yaani Roho Mtakatifu ama Mfariji. Hizo ndizo nafsi tatu za nini? Uungu wa kweli wa maandiko matakatifu na roho ya unabii. Baba wa milele, ubinadamu usio wa milele wa nani? Wa Mwana, ambao uliumbwa, asili yake imeumbwa. Na umeumbwaje? Umetokeaje ama umekujaje? Roho Mtakatifu nguvu zake aliye juu, kwa mujibu wa kitabu cha Luka 1:35, alishuka juu ya Maria, na matokeo yake tunakuja kuona mbegu ya Roho Mtakatifu na yai la Maria, matokeo ni Yesu. Amalgamation of divinity and humanity, humanity and divinity. Na ndipo kwa njia hiyo aliweza kuwa mwana wa Mungu katika upeo mpya, katika upeo mpya. Na ya tatu tumeona hapo ni nini? Ni uungu wa milele wa Mwana Roho Mtakatifu ama mfariji. Sasa unakuja kuona hapo kwamba uungu wa milele wa Mwana Roho Mtakatifu, yaani kwamba Mwana neno Mungu, kutokana kwamba Mungu ni Roho. Yohana 4:24, Mungu ni Roho. Hivyo ndivyo alivyokuwa kama vile baba yake, kwamba chapa ya nafsi yake, Mungu ni Roho. Sasa kwamba baada ya kuja kuzaliwa katika sura nyingine, ubinadamu ulipopatikana, kwamba ile asili yake ya ndani ilitengwa kutoka kwa nini? Kwa ubinadamu wake, na ndiposa kwamba ikawa kwamba kuna nafsi mbili zinafanya nini? Zinajitegemea za nani? Huyu mmoja ambaye ni Kristo, Kristo Yesu. Ellen White kwa ufafanuzi alisema kuwa nguvu za kimungu ya Roho Mtakatifu wa Kristo ni mfariji. Kristo alitamka, hiyo ni kwenye Review and Herald Mei 19 mwaka 1904 ukurasa wa 42. Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayeuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unatakaswa. Kwa njia ya Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa roho yake kama nguvu ya kimungu kushinda uovu wote wa kurithi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa lake. Kuzaliwa katika sura nyingine lilikuwa ni sharti kwa ajili ya zawadi ya mfariji, kwani Kristo asingeweza kutoa zawadi ya mfariji, nguvu za kimungu, ili kushinda uovu wote wa kurithi na mazoea mpaka alipothibitisha katika ubinadamu wake kwamba mwanadamu angefanya kama alivyokuwa amefanya kwa njia ya Roho wake Mtakatifu anayekaa ndani. Yaani kwa njia nyingine kwamba ilibidi kwamba yeye mwenyewe asije akatarajia kitu fulani ama asije akatarajia jambo fulani kwetu sisi ambacho yeye mwenyewe achathibitisha katika hali yetu kwamba kinawezekana. Na ndiposa kwamba ilibidi yeye awe ni wa kwanza kuthibitisha na kuyakanusha madai ya shetani kwamba haiwezekani mwanadamu katika hali yetu kushinda dhambi. Kumbuka kwamba wanadamu asili yetu tuliumbwa, yani hata uwezo wetu uko chini ya nani? Ya malaika. Sasa ilibidi kwamba mwana wa Mungu aje katika ubinadamu wetu, asili yetu, na awe ni wa kwanza kuthibitisha ya kwamba inawezekana mwanadamu, inawezekana mimi na wewe tuishi bila kutenda dhambi. Ndiyo maana ubinadamu wake ni kila kitu kwetu. Ushahidi kwamba hakukuwa na nafsi tatu kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine ni ukweli kwamba ilikuwa ni kuzaliwa katika sura nyingine iliyotoa nafsi ya tatu katika ubinadamu wa nani? Wa Kristo. Nafsi inayojitegemea, yaani ndiyo hii sasa kwamba katika Manuscript Releases volume 14 page 23 paragraph 3.
Manuscript Releases volume yake ni ya 14, ukurasa wa 23, aya yake ni ya 3. Akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na anajitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Angejiwakilisha sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Uthibitisho wa Biblia kwamba ubinadamu wa Kristo ulikuwa ni nafsi tofauti kutoka kwa katika Roho wake Mtakatifu wa kimungu. Yesu akiwa duniani alisema maneno yafuatayo kwa Nikodemu, uso kwa uso, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu ambaye yuko mbinguni. Kwa Kiingereza inamalizia vizuri kwamba even the Son of Man which is in heaven. Hiyo ni kwenye Yohana Injili 3:13. Yohana Injili 3:13. Ni nafsi gani ya mwana wa utu ilikuwa mbinguni wakati nafsi yake ilikuwa duniani akiongea na Nikodemu? Ilikuwa ni asili yake ya kimungu, nafsi ya Roho Mtakatifu, yaani mfariji. Alikuwa anarejelea asili yake ya kimungu ama ya uungu. Katika nukuu ya pili haisemi kuwa nguvu kuu tatu ni za milele katika kushirikiana na nguvu tatu za juu. Tunatakiwa kushirikiana pamoja na nguvu za juu katika tatu katika mbingu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na nguvu hizi zitafanya kazi kwetu zikitufanya sisi watendakazi pamoja na Mungu. Special Testimony Series B number 7 ukurasa wa 51, mwaka wake ni wa 1905. Ama pia unaweza kupata kwenye Evangelism ukurasa wa 617, aya yake ni ya 3. Aya yake ni ya 3. Alafu pia tunakuja kuona kwamba Mungu alimuumba mtu, yaani wanadamu, siku ya ngapi? Ya sita na ya uumbaji. Kama mwana wa Mungu alikuwa mwanadamu tangu milele. Hebu sikiliza hapo. Yaani kama asili ya ubinadamu ilikuwa ni asili ama ni nafsi ya tangu milele, basi mwanadamu wa kwanza aliumbwa kabla ya uumbaji. Lakini tunajua kwamba maandiko matakatifu hayasemi hivyo, kwamba ubinadamu wake uliumbwa. Ndicho tunachokifahamu, ubinadamu wake uliumbwa na ni nafsi ambayo imeasilishwa wapi? Katika uungu. Kumbuka kitabu kile cha Heaven, kitabu cha Heaven ukurasa 73, 74. Pia tunaweza tukasoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:5. Mwanadamu Yesu Kristo ndiye mpatanishi wetu kati ya Mungu na nani? Na wanadamu. Ndugu yetu na kaka yetu ndiye aliye mkono wa kuume wa baba yake. Ndiyo nafsi ambayo haikuwepo milele zote na ambayo imeasilishwa kwenye wapi? Katika uungu. Giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho. Kwa kuzaliwa katika sura nyingine, alikuwa amefikia kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Manuscript Releases volume yake ni ya 12, ukurasa wake ni wa 409, yake ni ya kwanza. Havikuwepo viwango vilivyopangwa kama kafara. Kulikuwepo na kiwango kimoja kilichopangwa Kiwango hicho kilichopangwa kilikuwa kwamba muhusia lazima afe mauti ya milele katika njia fulani. Na muhusia alikuwa ni nani? Alikuwa katika hali ya uungu safi, pure divinity. Yaani hakukuwa na ubinadamu. Ubinadamu haukuwepo, asili ya ubinadamu haikuwepo. Mwana wa Mungu alikuwa katika hali gani? Neno alikuwa katika hali gani? Yaani alikuwa katika hali ya uungu safi, pure divinity, na alikuwa ni muhusia aliyefanya agano. Sasa ilihitaji kwamba mauti yake aliyelifanya yawepo kwa mujibu wa kile kitabu cha Ibrania 9:16 na 17. Sasa mauti yake yalikuwa yamepangwa kwamba yawepo. Sasa hicho kiwango kilifikia lini? Alipokuja katika mwili, alikuja katika sura nyingine kama mwanadamu, yaani kwamba baadaye kule msalabani tena hangeweza kurudi katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa uungu safi. Hayo ndiyo mauti ambayo ni ya milele yanayodumu. Hawezi tena ishi kwamba katika hali ya uungu safi, bali ni muunganiko wa asili ya ubinadamu na asili ya nini? Ya kiungu ambayo haikuwepo. Kristo alikuwa amejishusha ili kutua juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu. Alitakiwa kubeba uzito usioelezeka wa laana kadri ambavyo angefanya nafsi yake dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na bado malaika wanatamani kuwa hata katika kudhalilishwa kwake, mwana wa aliye juu angeonekana mbele ya watu akiwa na utu na utukufu unaofaa tabia yake. Pambano Kuu, ukurasa wa 313 na 314. Nafsi yake dhabihu kwa ajili ya nini? Ya dhambi. Nafsi yake iliyotolewa kwa ajili ya dhabihu ya dhambi ni ipi? Nafsi yake iliyotolewa kwa ajili ya dhambi ni ipi? Dhambi zetu zinaondolewa na nini? Tuanze na kitabu cha Ibrania 9:14. Hebrews chapter 9. Ibrania 9:14. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na magoa, itawasafisha. Yaani hiyo sadaka itatusafisha dhamiri zetu na dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Sasa amesema hapo kwamba si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele. Yaani ametoa damu yake kwa Roho wa milele. Sasa nafsi ambayo imetolewa sadaka ama dhabihu ni nini? Ni Roho wa milele, ama asili yake ya ndani, uzima wake ndiyo umetolewa kama sadaka, kama dhabihu, kusudi ili kwamba tuweze kusafishwa dhambi zetu. Sasa damu ya Mungu ama damu ya Kristo ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Ametoa damu yake kusudi tuweze kutakaswa, kusudi tuweze kusafishwa. Ndio maana yake kwamba kuna nguvu katika damu, na nguvu katika damu. Damu ni Roho Mtakatifu ndiyo inayotusafisha na kututakasa. Alafu kitabu kingine ni kile cha Tito 3:5 na 6. Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Nafsi yake iliyotolewa dhabihu ni nini? Ndiyo hiyo tumesoma hapo kwamba ni Roho Mtakatifu, asili yake ya kimungu. Asili yake ya kimungu tulisoma kwenye Review and Herald, Mei 19 mwaka 1904, ukurasa wa 42, kwamba Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Ni nafsi ya uzima wake. Sasa nafsi ya uzima wake ndiyo ilitolewa kama dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu, kwa sababu kumbuka, dhambi zetu tunaweza tukazishinda tu kupitia kwa nafsi ya tatu ya uungu. Kupitia kwa nini? Kwa Roho Mtakatifu ambaye tumempokea kwa njia ya Kristo. Kwa mauti yake tumepokea uzima wake ambao ni Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi tukashinda dhambi. Basi nafsi yake ambayo ilitolewa dhabihu ni Roho Mtakatifu, asili ya kimungu. Asili ya kimungu. Alafu pia ndio hii inakuja kuonyesha kwamba kuna kafara mbili. Asili ya kimungu, nafsi ya kimungu ambayo ni Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya nini? Regeneration. Yaani kwamba tuweze kuuishwa, tushinde dhambi. Na ubinadamu wake alipoishi kama mwanadamu, asili yake ya ubinadamu ambayo imeumbwa, amethibitisha kwamba inawezekana mwanadamu aishi bila kufanya nini? Kutenda dhambi, hadi akasulubishwa kule msalabani. Ile ni kwa ajili ya nini? Ya kwamba amekomboa ama ameokoa jahazi, kwa ajili ya ukombozi ama redemption. Moja ni ya regeneration na nyingine ni ya redemption. Hizo zote mbili zinaendana pamoja, hakuna kutoa moja na kuacha nyingine, bali zinaendana zote kwa pamoja, zinaendana pamoja katika hali hiyo. Basi ni muhimu kuweza kuzingatia masuala hayo. Yeye Kristo aliteseka mauti iliyokuwa yetu kusudi tuweze kupokea uzima uliokuwa wake, yaani Roho Mtakatifu. Unaweza ukasoma hiyo kwenye Desire of Ages ukurasa wa 25. Desire of Ages ukurasa wa 25. Ni uzima upi uliokuwa wake wakati uliopita? Yani tunapokea uzima wake wa milele, uzima wa asili yake ya kimungu ya Roho Mtakatifu. Na hiyo ndiyo dhabihu aliyotoa, sadaka inayokubalika mbele za Mungu. Ndio uweze kusoma kitabu cha Petro wa pili 1:4. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za dhamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kwa sababu ya nini? Ya tamaa. Kwa hivyo tunakuja kuona kwamba ahadi za thamani ambazo tumekirimiwa ni nini? Ni uzima wake ambayo ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake Roho Mtakatifu. Kitabu cha Isaya 53:10, utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Nafsi yake itakapofanywa dhabihu kwa nini? Kwa dhambi. Isaya 53:10. Kristo anawapatia pumzi ya Roho wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake mwenyewe. Desire of Ages ukurasa wa 827, haya yake ni ya tatu. Haya yake ni Ya 3. Basi mpendwa, kuna mambo mengi ya kujifunza, kuna mambo mengi ya kujifunza hasa katika somo hili letu la leo. Tunapoendelea kuangalia hapa, tumekuja kuona kwamba asili ya ubinadamu wa Kristo ina mwanzo. Asili ya ubinadamu wa Kristo iliumbwa, ushahidi wote upo, na ni kwamba ni nafsi ambayo iliasilishwa wapi? Katika uungu. Kwa mfano, hebu tuangalie kitabu cha Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 25, aya yake ni ya 3. By his life and his death, Christ has achieved even more than recovery from the ruin wrought through sin. Yaani kwa uzima wake na mauti yake Kristo ameweza kuokoa zaidi kuliko vile ambavyo ilikuwa imeharibiwa na nini? Na dhambi. It was Satan's purpose to bring about an eternal separation between God and man. Ilikuwa ni mpango wa shetani kuleta utenganisho wa milele kati ya Mungu na mwanadamu. But in Christ we become more closely united to God than if we had never fallen. Lakini kupitia kwa Kristo tunakuwa karibu sana, tumeunganishwa na Mungu kuliko vile ambavyo tulikuwa tumefanya nini? Tumeanguka. In taking our nature, kwa kuchukua asili yetu, the Savior has bound himself to humanity by a tie that is never to be broken. Kwa kuchukua asili yetu, Mwokozi wetu amejifungamanisha na nini? Mwenyewe na ubinadamu na kamba ambaye haiwezi kakatika. Through eternal ages, milele zote, is linked with us. Ndio maana natoa kitabu cha Yohana Injili 3:16. He gave him not only to bear our sins, hakumtoa tu kwamba aweze kubeba dhambi zetu na kufa, as our sacrifice, kama kafara yetu. He gave him to be to the fallen race, alimtoa kwa jamii iliyoanguka, to assure us of his immutable counsel of peace, kutuhakikishia shauri la amani. God gave his only begotten son, Mungu alimtoa mwanawe pekee, to become one of the human family, kukuwa mmoja wa wanafamilia, forever to retain his human nature, milele zote kubakiza asili yake ya nini? Ya asili yake ya ubinadamu, asili yake ya ubinadamu. Na hapo hapo nasema kwamba God has adopted human nature in the person of his son. Mungu ameasilisha asili ya ubinadamu wa mwana wake, and has carried the same into the highest heaven. Na amemchukua wapi? Katika kwenye nyua za mbinguni. It is the Son of Man, ni mwana wa Adamu, who shares the throne of the universe. It is the Son of Man whose name shall be called the Wonderful Counselor, the Mighty God, kulingana na Isaya 9:6 na kulingana pia na Ibrania 7:20 na ngapi? 26 na pia 2:11. Asili ya ubinadamu wa Kristo iliumbwa, ina mwanzo wake, na kwamba ni nafsi ambayo imeasilishwa mbinguni ambayo haikuwepo. Ndio maana kwamba ubaya wa Utatu Mtakatifu ni kwamba inaposema kwamba kuna nafsi tatu hai za milele itakuwa inakosea. Kwa sababu gani? Ubinadamu wa Kristo sio wa milele. Jambo lingine, Roho Mtakatifu hajakuwepo milele zote kama nafsi iliyojitegemea, bali ilikuwepo kama nafsi ama kama asili ya ndani, uzima wa nani? Wa Baba na Mwana. Basi Mwana wa Mungu alifanya nini? Alitoa uzima wake, akavunja mwili wake, akaja katika mwili. Kwa hivyo kuna mambo mengi ya kujifunza. Tuendelee kutia bidii katika kutafuta kweli. Hii ni mojawapo ya njia ambayo tunaendelea kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Tumfahamu Kristo mwana aliyetumwa, ni nini amekifanya kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na tuzingatie kwamba binadamu wa Kristo ni kila kitu kwetu. Vile vile kwamba uungu wake ni kila kitu kwetu. Kwa nini? Ni kwa njia ya kafara ndipo tunapokea uungu wake, nafsi ya uzima wake, Roho Mtakatifu, na ndiyo hapo ndipo tunapata ushindi dhidi ya dhambi. Bila kuzingatia hilo, tutazidi kuwa wenye dhambi, hatutaweza kutoka katika maisha ya nini? Ya dhambi. Tutazidi kutenda dhambi mchana, usiku, kila wakati mpaka Yesu arudi, tukiwa tunatumainia kwamba tutaokolewa. Hakuna atakayeweza kuokolewa ndani ya dhambi. Mwana wa Mungu alikuja ulimwenguni ili kwamba aweze kutuokoa kutokana na maisha ya dhambi, that he might save us from sin, not in sin. Hakuna aliye na kisingizio. Na kadri ambavyo mambo yanavyozidi kupanuka, ndivyo ukweli unazidi kung'aa. We have to advance. Mungu aweze kukubariki unapoendelea kujifunza kweli za milele. Nakumbuka kwamba ujumbe wa mwisho wa rehema utakapohubiriwa ulimwengu ni ufunuo wa tabia ya upendo wa Mungu. Hiyo tabia ya upendo wa Mungu inadhihirika kutokana kwamba who was in the form of God, alidhihirishwa, alikuja katika mwili, akakulia maisha ya kwetu, akafanyika mwanadamu, ili kwamba atoe mfano kwamba adhihirishe inawezekana na kwetu tuweze kuishi bila kutenda dhambi. There is power in the blood. There is power in the blood of the Lamb. Kuna nguvu katika damu ya mwana kondoo. Mwana kondoo ni Yesu. Damu yake ni Roho Mtakatifu. Tunapompokea uzima wake, tunapopokea Roho Mtakatifu, tunapokea nguvu ya kushinda dhambi, ya kushinda dhambi. Hatutakuwa tena waongo, hatutakuwa tena wazinzi, hatutakuwa tena wezi, hatutakuwa tena wasengenyaji, hatutakuwa tena wenye kuchukia wengine, hatutakuwa wenye kubuni mambo, hatutakuwa wenye kusingizia watu wengine, bali tutakuwa malengo yetu, maksudi yetu ni kusaidiana na kujaribu kwamba tuweze kuokoa nafsi zetu na kufikia wenzetu walio gizani, wafikiwe na kweli hizi za dhamani, ili kwamba Kristo aweze kurejea na kutupeleka mbinguni. Basi tuweze kumaliza kwa njia ya ombi. Mtakatifu Baba wetu na Mungu wetu tupendaye, tumekuja kwako tena tukilitia jina lako. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Tusamehe dhambi zetu mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako, kwa kuwaza, kunena na hata kutenda. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo tumejifunza jioni ya leo. Asante kwa sababu ya kafara kubwa ambayo imetolewa kwa ajili ya kwetu sisi kushinda dhambi. Yaani kwamba binadamu, asili ya ubinadamu ya Kristo ni kila kitu kwetu, ila shetani amedhamiria kupaka kafara hii kubwa matope ili kwamba tusiweze kuona uwezekano wa kushinda dhambi. Bariki na mtazamaji anayefuatilia mafundisho haya yaweze kuwa ni ya manufaa katika maisha yake. Tuunganishe wote na kamba za pendo lako wanaotafuta kufika na mbinguni na kuokolewa. Endelea Elekeza katika kweli zote za wakati huu, kwa sababu ni ahadi uliyoitoa, na neno linapotoka kwako halirudi bure, bali linatimiza malengo na makusudi ya mbinguni. Ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni Chunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.